Tukianza na gazeti la Nipashe limebeba habari kubwa inayosema Ukawa yapata pigo, ni kufuatia kifo cha mgombea ubunge jimbo la Lushoto aliyekuwa akiongoza harakati za kuing'oa CCM katika kanda 8 nchini. Habari nyingine, JK amlipua Maalim Seif, na habari nyingine anasema Lowassa msifanye kosa kuirudisha CCM. Mufti awatoa hofu wa Tanzania. Ajali ya lori yaua watano ya jeruhi. Na tukiangalia gazeti la Majira lenyewe lina habari kubwa inayosema uzinduzi kampeni CCM Zanzibar, Shein awajibu Lowassa na Seif. Habari nyingine inasema BAKWATA tunafuatilia usalama wa mahujaji. Na katika habari nyingine hapa inazungumzia mfalme wa Saudia kuchunguza chanzo cha ajali. Ni habari kutoka Maka hiyo. Na katika gazeti la Habari Leo, Shein nitashinda asema utekelezaji ilani umeipa heshima kubwa CCM, aapa kulinda muungano mapinduzi ya Zanzibar. Rais Kikwete amwagia sifa kwa uongozi wa mfano na busara. Habari nyingine anasema Mufti, mahujaji wa Tanzania wapo salama. Magufuli ataja wizara tatu atakazohangaika nazo zaidi. Gazeti la Mtanzania, hatuwezi kushinda hivi hivi. Rais Kikwete awaambia Wazanzibari wajipange, hakuna ushindi bila mipango. Naye Dr. Shein asema tutaendeleza amani iliyopo kwa miaka 5 ijayo. Lowassa tumewakamata pabaya, Sumaye asema hakuna wa kuifufua CCM. Lori lavamia msafara wa Dr. Magufuli. Mbowe kuongoza mazishi ya Mtoi. Gazeti la Uhuru habari kubwa anasema mtikisiko Zanzibar, CCM yazindua kampeni kwa kishindo. Dr. Shein tutawaperemba msihofu. JK Maalim ana uzoefu wa kusindikiza. Mkapa Karume wawa kivutio kikubwa. Magufuli dawa za mifugo kushuka bei. Ahidi majosho ya uhakika kwa wafugaji, viwanda vya mazao ya mifugo kujengwa. Chadema waingiza msituni vijana 3,000, yajipanga kwa vurugu baada ya uchaguzi. Mudhihiri Ukawa walinifuata nimewatosa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Jambo Leo, CCM noma, Magufuli azidi kuchanja mbuga, msafara wake wavamiwa na lori. Dr. Shein haijawahi kutokea Zanzibar. Na habari nyingine anasema Askofu Pengo, vijana wanajitafutia maafa. Hofu ya tanda kwa maujaji wa Tanzania. Mgombea ubunge Chadema afariki dunia. Gazeti la Raia Tanzania habari yake kubwa anasema ngome ya Lowassa ya mtesa Rais Kikwete, alazimika kufanya vikao usiku wa manane kusuka mikakati. Na habari nyingine anasema Magufuli ni chagueni kwa kuitazama Chato. Mgombea ubunge Chadema afariki ni Mohamed Mtoi wa Lushoto. Tumewanyima hoja CUF Zanzibar, Rais Kikwete asema ni kuhusu mafuta na gesi. Mufti atoa pole kwa maujaji waliokufa Maka. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Tanzania. Gazeti la Tanzania Daima, JK ameshindwa, Lowassa asema aliyoyaahidi miaka 10 ya uongozi wake yamekwama. Tundu Lissu amtaka Rais Kikwete aeleze Richmond ni ya nani. Na mgombea ubunge Chadema afa ajalini. Mufti tuwaombee mahujaji wa Tanzania. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, CCM yazindua kampeni Zanzibar, ushindi ni Dr. Shein. Kikwete, Mwinyi, Mkapa wamsifia Dr. Shein, ahidi maendeleo zaidi kuimarisha muungano. Zanzibar ina mamlaka kamili kwa mafuta. Kibanda maiti kujengwa kisasa, itakuwa Forodhani nambari 3. Magufuli, nitachagua mawaziri kazi waadilifu. Na tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa, anasema Dr. Shein yupo makini katika kuharakisha maendeleo visiwani Zanzibar. Mufti aomba utulivu baada ya vifo vilivyosababishwa na kuanguka kwa winch huko Maka, Saudi Arabia. CCM yaridhishwa na maendeleo ya kampeni yake. Gazeti la The Guardian, vyama vyajadili namna ya utekelezaji wa ilani zao kwa vitendo. Dr. Shein aapa kuendeleza muungano wakati CCM ikizindua kampeni zake Zanzibar. TANESCO yaingia mkataba na kampuni ya kutengeneza nguzo imara za umeme. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambayo limebeba habari kubwa inayosema Hall aridhishwa na ari ya Azam, Mieyusho aangushwa na knockout Russia, Na Temeke yaifunga Arusha katika ufunguzi wa soka wa Airtel Rising Star. Uchaguzi TSA wapangwa kufanyika mwezi ujao. Gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa michezo, Yanga yashinda na kushika nafasi ya juu katika ligi. Waziri awataka vijana kutumia fursa ziletwazo na shindano la Airtel Rising Star. Twiga Stars yatoka sare mchezo wa mwisho ni katika All Africa Games Congo Brazzaville. Makocha wapongeza timu zao. Gazeti la Zanzibar Leo, Yanga yakata mtu, Diamond achelewa jukwaani, lakini Mason aibeba Tottenham. Gazeti la Tanzania Daima, Yanga yatakata VPL, ushambuliaji tatizo Simba. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukiangalia gazeti la Raia Tanzania lenyewe lina habari kubwa, anasema Yanga ya wachapa wagosi, Mourinho ana roho ya chuma, Adebayo aondoka rasmi Tottenham, Simba Azam za kubali yaishe. Gazeti la Jambo Leo, Yanga ni kazi tu, yaichapa Coastal Union, Msuva ngoma watupia, Kerr afurahia ushindi Simba, Samatta aing'arisha TP Mazembe CAF. Gazeti la Uhuru, ngoma Msuva waiua Coastal. Na katika gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa michezo, Yanga kazi imeanza na kocha Stewart agundua dosari, na habari nyingine anasema Mourinho, wapinzani wana furaha Chelsea kufungwa. Gazeti la Habari Leo, Yanga yaanzia kileleni, Mukangara aomba udhamini kwa vijana, Samatta aipiga tatu aivusha Mazembe Afrika.